Matusi, unaweka ndani madharau, itafika mahali itaisha, lazima utanua jini, utatabiri nalo. Kwa maana kipawa cha Roho Mtakatifu akiendi ni uchafu uchafu. Kipawa cha Roho Mtakatifu kiko strict, na mtu aliye kipawa cha Roho Mtakatifu hana kiburi, na mtu wa Roho Mtakatifu hana uchafu wa ndani. Mtu wa Roho Mtakatifu hana madharau. Bwana asifiwe. Sababu anajua kwamba anatembea chini ya himaya na ako chini ya ulinzi, ako chini ya ulinzi, ako chini na juu yake kuna mtu anamuongoza. Ukiingiza kiburi, kipawa kinaondoka. Ukiingiza ubinafsi, kipawa kinaondoka. Ukiingiza maringo, kipawa kinaondoka. Ukiingiza kujiona, kipawa kinaondoka. Ukiingiza masomo, kipawa kinaondoka. Bwana asifiwe. Wachungaji wengi wale wameenda theology hawakemei pepo. Hawakemei pepo Jane. Utaenda kwa mtihani. Ndio. Usipochunga utabaki tu na research. Kitabu cha Amateshe kiliandikwa mwaka wa 25 na akazaliwa Kakamega. Lakini ikifika sasa kemea huyo pepo. Hiyo kitu kilienda. Nashukuru Mungu. I can do research of the Bible, then I can cast demonic powers. Bwana asifiwe. Naanza injili. Kulikuwa na watu walikuwa wanatembea. Hao watu walikuwa wanasengenya. Na walikuwa wamelala chini ya mretemu. Walipokuwa wakisengenya, walikuwa wanatembea, walikuwa wanaongeleshana. Kwani haujui ule mtu alikuwa wanasema hati anaponyeshanga watu, wanasema atalishikwa, wanasema atalishikwa, tena ameuawa, hati alifufuka. Kwani wewe hujajua hiyo mambo? Sema amen. Wakaulizana, mmoja akasema kwamba wewe unasema nini? Mimi sijauliza hili jambo. Huyu naye anamuuliza, anamwambia kwani wewe ni mgeni hapa? Wewe ni mgeni mahali hapa? Hukuona mtu hapa kama anaombea watu, kama watu wanapona, kwani wewe hujui? Sema amen. Somebody good in theology tayari amepata hiyo kitabu. Unajua mimi naongea juu ya kitabu gani? Walikuwa wawili chini ya mretemu. Mmoja anangoja aende achukuliwe, awekwe, achukue nafasi ya Yuda Iskarioti. Kwa maana siku ya Pentecost imefika na Roho Mtakatifu aweze kushuka kama namba ya mbinguni bado haijajaa. Nao kumbe ule wanasengenya naye anatembea anakuja. Wanamsengenya hawamuoni. Bwana asifiwe. Alipoinua macho akatabiri Kristo akasema, angalia mwana kondoo wa Mungu asiyekuwa na mawa. Angalia mwana kondoo wa Mungu. You want to find that? Find the way it is written, the way to Emmaus. The way to Emmaus. Njia ya Emmaus. Google people, the way to Emmaus biblically. Inakuja yote wa. Waje kusengenya, utasengenya na kumbe huyu mtu ako hapa na wewe na humjui. Angalia watu wa ushirika. Si nimesema ushirika. Utasengenya, ukishamaliza ndio kumwambia mama nataka ushirika kwangu, au utajua kama ulisengenya. Tulikuja kwako kinaumania kwa ukuta. Tulikuwa unasengenya. Mlikuwa wangapi? Tulikuwa watu watatu. Mlikuwa mnaongea nini? Tulikuwa tunaongea hii mambo. Kwa sababu gani? Hii namna hii, namna hii, namna hii. Hatukujua kama utakuja hapa. Toka ndani ya masengenyo. The way to Emmaus. Tengeneza mdomo wako. Check your lips. Check your lips. Pana kwa mtu chini chini. Zefania anasema nitageuza midomo yao imrudie Bwana. Nitageuza mawazo yao imrudie Bwana. Leo rudia Bwana.
Mawazo yako irudie Bwana. Fikira zako zimrudie Bwana. Miguu yako imrudie Bwana. Wacha kiburi. Wacha kiburi. Wacha sifa. Sifa ilifanya, nilipewa sifa, nilipoteza watoto wawili wiki moja. I'm a servant of pastor on pain. Mimi nimepita katika uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Toka ndani ya sifa. Fulani ni mzuri. Wewe si nyama. Na wewe si mguu ya ng'ombe watakula. Hiyo sifa inakuacha na mabaya. Nyenyekea. Funga kitabu cha Ayubu. Soma Ayubu kwanza. Job chapter 1. Then verse 6. Verse 6. Verse 6.
Ayubu 1:6 inasema, Ayubu 1:6 inasema,
Ngoja. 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 Tunaongoza kutoka mbele. Sijawahi kuona Mungu. Hakuna siku utapata president ameongoza kutoka nyuma.
kitabu cha Ayubu mlango ni wa kwanza mstari ni wa 6.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao.
Hii siku moja tu. Wewe unasema ya kwamba unakujaga kanisa. I tell you, haukuji kanisa. Unakuja kumaliza wakati. Dakika ziishe urudi kwako. Lakini kuna siku moja utakutana na Kristo. Ilikuwa ni siku moja, si ya kwamba shetani hakuwa anatembea, alikuwa akitembea, lakini kuna siku ile ambayo ilikuwa imethibitika ya kwamba leo itajulikana shetani anatembeanga mahali hapa. Kuna siku itajulikana ya kwamba hapa malaika wanatembeanga mahali hapa. Praise God. Bwana asifiwe. Kuna siku inakuja, si ya kwamba unamwabudu Mungu, haujamwabudu Mungu, lakini kuna siku utamwabudu Mungu. There is a day you have to worship God. I tell you, what you are doing, you are doing rehearsal. Unafanya mazoezi ya kuabudu Mungu, bado hujaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnafanya mchezo wa kuabudu Mungu. You joke with worshiping God. Wakati ungali uko mzima, unaweka mikono, unaongea na ndimi, unafanya mazoezi. Iko siku itafika, utatafuta ndimi kuongea, zimetoroka. Utafuta kuimba, kuimba kumeenda. Na hiyo ndio siku utamwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Sema amen.
Amen.
Kile kitu unafanya, wewe unafanya mazoezi. Unafanya mazoezi ya kuomba. Lakini kuna siku inakuja, the day is coming. Ilinifikia mimi, ajuaye ni mke wangu peke yake. Ilinifikia mimi. Niliomba. Na nilikuwa sijaokoka, lakini niliomba. Sijui mahali kanisa iko, lakini niliomba. Kiburi chako kinakudanganya. There is a day utamtambua Mungu. Madharau yako inakudanganya. Kuna siku mama na mzee utamwabudu Mungu. Mnasemaga tu ati kila goti litakiri, litapigwa mbele za Bwana. Hiyo goti inapigwa wakati mgumu, mgumu. Sababu gani? Wakati uko ndani ya kanisa, hapo mahali umeketi, shetani yako na wewe hapo. Usijidanganye.
Usijidanganye. Wakati unaanza kuimba, shetani anaanza kuimba. Wakati unaanza kuomba, yeye ako ndani ya kivuli chako na kungoja utawaza na formula gani? Ndio sababu unaona maombi yenu ni ya mazoea. Ni ya mazoea. Bwana asifiwe. Yes. Kwa sababu umeshikwa mateka. Umeshikwa mateka kimawazo. Sikia mzuri. Shetani hujipeleka mbele za wana wa Mungu. Hapana mbele yako. Wewe jiulize, wewe ni mwana wa Mungu wewe? Are you a daughter or a son to the God, for the Lord? Jiulize. Matendo yako ambayo unatenda inakuruhusu wewe kuwa mmoja kwa wana wa Mungu. Uliza huyo mke wako, ulipotoka kwa nyumba ulikuwa unajua uko na mtoto kwa nyumba. Ile nguo umevaa itanyonyesha? Bwana asifiwe.
Amen.
Kitambo titi ichomokee hapa. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu shangilia Yesu kidogo Bwana. Aliniambia kwamba siri kwa kibeti iko hapa. Matendo ile ambayo unatenda inakuruhusu wewe kuitwa mwana wa Mungu, ili malaika akuja kutembelee ndiye kutana na shetani yule ambaye anakupiga. Halo? Je, kuna siku shetani amekutana na malaika kama amekutembelea? You are a church comer, you are a worshipper, you can fast, but umetambua ya kwamba kuna siku malaika, shetani alikutana na malaika, kama huyo malaika amekuja kukutembelea kama mwana wa Mungu na akakutana na shetani. Change your attitude. Sahau kila kitu ambacho uko nacho. Pesa ndani ya banki wachana nayo. Pesa ndani ya kibeti wachana nayo. Hiyo kazi unafanya mzuri inakupa pesa, hiyo ni bakishishi ya Mungu amekupa, anaweza kuitoa wakati wowote. Focus to the Lord. Amen. Focus to the Lord. Focus to the Lord. Toa hisia zako ya kwamba nimegraduate. Uligraduate nini? Nenda Kongo uone graduation vile wanauza busaa. Focus to the Lord. Boy, do you hear me? Focus to the Lord. Ile ofisi unakaa, wachana ofisi ya mwenyewe, haikujengewa wewe, imejengwa ya watu, ni neema tu imekuweka ndani. Focus to the Lord. This is my gospel. Sikwambii mpendane. Kila mtu amependa mke wake na kila mke amependa mumeo. Kila mtu amependa watoto wake na watoto wamependa baba yao. Na hakuna mtu asiyejua kwamba kuna upendo. Sasa mimi nawaambia mpendane mfanye nini? Na I tell you, focus to the Lord. Amen.
Amen.
Focus to the Lord. The Lord. Unapotoka asubuhi, mtazama aliye juu. Unapoenda kulala, mtazama aliye juu. Unapoanza kula chakula, mtazama aliye juu. Bwana asifiwe. Sema amen.
Amen.
Kama singetazama aliye juu, mimi sasa ningekuwa Butere nimevunjika. Na singekuwa nimepigwa na mtu. Sikuwa napigwa na mtu. Ndama wawili wanakuja kukula mahindi. Kitu ikaniambia kwamba hawa ndama wanaenda kukufa. Mimi nakimbia. Hii mguu inakanyaga na inakanyaga kwa sabuni kwa nyasi.
Inatereza na mimi naenda chini na hii mguu inarudi hapa na mwili wangu inarudia mguu. Na ikawa nitavunjika. Nilisema ya kwamba naenda kuvunjika kama tayari mshipa imefanya nini? Nimepata fracture. Lakini saa hii imepona. Wacha kujivunia ile jinsi ulivyo. Wacha kujivunia kiwango Mungu amekuweka ndani. Focus to the Lord. Amen.
Amen.
Focus to the Lord. Worship, worship just in the spirit. Omba Mungu ndani ya kiroho. Bwana sema amen.
Amen.
Omba Mungu ndani ya kiroho. Wacha acrobatic things. Wacha hadithi fulela fulela. Wacha mambo jeni ati tulikuanga, mlikuanga kwani mmebadilika? Tulikuwa tunaomba kiroho. Kwani siku hizi mnaombaga na nini? Bwana mlitoka ndani ya roho mkaanza kuomba vile mnaomba. Ati ile kufunga tulikuwa tunafunga. Nani amekataza kufunga? Mimi nalala na shida hapa kama nimefunga. One full week niko hapa, ninaomba mpaka jana natoka hapa usiku saa 12 ndio mimi natoka hapa nimefunga. Wewe unasema ile kufunga tulikuwa tunafunganga. Kama usongei mwenye kufunga utafunga. Kula ugali yako unone bwana. Tukule. Kunywa maji, kunywa maziwa. Kula mchele. Paka bulubani mzuri. Kwa maana usongei mwenye kufunga. Mwenye kufunga ukimsongea, unachosubiria ndani yako, hata unapata kwamba hapa leo sikuli. Hapa mtu hawezi kufunga hata masaa peke yake, kusema tu kutoka saa 12 asubuhi leo my first tea nitachukua saa 1 ya jioni. Nasema Bwana, nimejinyima mchana wote, nitendee hili jambo, ninapokunywa hii chai na utukufu uniandame. Anangoja atangaziwe tutafunga siku 3 ya kufunga. Na anaanza basi nakuanga na ulcers. Si unangoja kufunga uambiwe basi nakuanga na ulcers. Kama uko na ulcers hata masaa 12 peke yake, you cannot give an offering just hours, masaa tu 12. Hii masaa nimetoa fungu la 10 kwako ili Bwana unipe kibali ndani yangu. Huwezi. Unangoja mpaka utangaziwe. Sasa mnaenda kazi, leteni application. Na umefundishwa unajua kufunga na kuomba. Unangoja mpaka mchungaji aseme ya kwamba ni wakati wa kufunga, ndio unafunga. Wacha unafiki. Turn back to the glory. Rudia Bwana Mungu wako. Kumbuka mahali ulitoka. Rudia Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasema, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Yes. Ndio.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo.
Yes. Kazi ya shetani kusungasunguka, hana makao na hana mwelekeo. Wewe umepatia shetani nafasi, umepatia shetani nafasi. You have given a devil a chance because he is roaming here and there. Ukimpatia nafasi, anakuja hapa karibu katikati na mke wako. Hakuna siku mtaweka kwa kiti namna hiyo. Wewe unaingia kanisa asubuhi, anakuacha kwa unamwacha kwa nyumba. Unafikiri ako kwa nyumba, kumbe amekuja amekaa pale kwa mlango. Anataka kujua ni mwanamke gani kanisani amekaa karibu na wewe. Kwa maana shetani mmepeana ruhusa kwa shetani. Kwa shetani. Shetani kazi yake ni kumangamanga. Shetani kazi yake ni kutangatanga. Kwa maana hana mamlaka, hana uwezo. Sema amen. Shetani hana mamlaka ama hana uwezo. Wewe ndio uko na mamlaka na uko na uwezo. Kwa maana unamwabudu Mungu, lakini wewe umechukua nafasi umeenda kwa shetani. Anapokuja anapata wewe kwa nyumba yako na umefura kama python ni kwako. Hii nyumba ni yako. Ndio umefura. Mtu kama anakuja kwa nyumba. Anakuja. Mama, habari yako? Mzuri. Na nyumba ni yako. Bwana asifiwe. Atumesikia nini? We uliona ile picha? Picha gani? Wewe uko na TikTok? Wewe uko na TikTok wewe? TikTok iko nini?
Angalia vizuri TikTok utaona picha ya mtu. Picha ya mtu. Na kwa sababu uko shujaa. Uko shujaa ya kuingia TikTok. Yaani unachokora yote kabisa TikTok, unachokora yote mpaka uimalize yote. Oh, unajikuta kwa hiyo picha. Unachukua hiyo namba. Unapiga. Wewe nimekuona kwa mtandao. Wewe ni nani? Mimi ni fulani. Sasa ulikuwa unasema namna gani? Nilikuona kwa picha, mbona uko kwa profile ya fulani? Mambo imeanzia pale. Pale baba imeanzia pale. Yaani shetani amechukua nafasi, sema amen.
Amen.
Amechukua nafasi. Sasa ile nyumba si yako. Sasa ile kitanda si chako. Sasa ile makao si yako. Sasa ule mwanaume si wako. Sasa wale watoto si wako. Hata vyakula kinyumba si vyako. Kwa sababu nimeona apisha ufalme wa Roho Mtakatifu. Ambia Baba, I want the guidance of the Holy Spirit. Praise God.
Amen.
Hata wachungaji wamekuwa matapeli kwa mtandao. Pata mchungaji ameapproach mwanamke mwingine hapo. Are you saved? Yes. Even me, I'm saved. Naye anarudisha, I'm saved but single. Praise God. Bwana asifiwe. You are single. Na mchungaji anaambia, so you need partner. Unajua sarakasi imea? Hii mtandao ilikuja tu jana kama umemea ndevu mpaka nyeupe. Mwili yako yote iko white. Lakini sasa ndio inakucontrol bwana. Mwingine anaandika pale, I'm 70 years. I want somebody with 30 years. What? Yes. Just what are you talking about? What? Yaani umechukua nafasi, umepeana kwa shetani nafasi yako, umeipeana kwa shetani. Now somebody joking with your brain. Uliza mwenzako, wewe ni shetani. Uliza mwenzako.
Wewe ni shetani.
Muulize wewe ni shetani.
Wewe ni shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamesha kuona shetani? Wangapi? Nani ameona shetani? Eh? Mr. Devil, nani ameshawahi kumuona? Ni wewe. Wewe ndio shetani wewe. Wewe. Judith, angalia una maana. This is the devil. Wewe ni shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Na ukimwangalia unaona nini? Unaona uso wake. Sio? Tena umeona Mungu. Ndani ya hiyo uungu wake ndio kuna shetani. Wewe umeshawahi kuona shetani kama anakuja hapo kukwambia kwamba anakupenda? Je, nimeshiriki na wewe miaka mingi sana, lakini kiwango tumefika ndani, nataka leo tutembee town. Shetani atakwambia hiyo. Alafu si ni pastor. So mbona mnalaumu shetani? Na ni pastor anakuja kukuambia kwamba mwende mtembee town. So utakanu shetani, shetani toka, toka, toka. Kwanza mko na energy, fire, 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 fire. Na huyu ako hapa ni rafiki yako. What are you firing? What are you firing? What are you firing? Una fire nini hapa? You don't surrender to your God. You don't surrender to your God. Sasa uko tu kwamba fire, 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 moto fire. Sikatai moto fire iko. Amen.
Amen.
Iko, iko sio? Iko. Lakini wewe mwenyewe before you take your fire, are you sure you are capable to call fire? Nilikuwa nafundisha hata hapo asubuhi, utaitia wengine. Utaitia wengine.
Na wanakombolewa na wanasimama. Wewe unabaki na fire, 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 fire. Uko tuko. Pale, shika sikio, mwanamke ako pale. Nasema ukweli. Nasema ukweli. Watu wamechanganyikiwa, wametoka ndani ya msingi, wanafanya vitu vyao. Maombi imekuwa ni chorus, maombi imekuwa ni mazoea, kufunga imekuwa ni mazoea, hata kuimba imekuwa ni mazoea, kwa sababu shetani anapiga the ground ndani yao. Sana mlinishangilia sana. Sana nilihubiri hapa kama mnajishosha, mnasema sasa hapo ndio pastor ako sawa. Leo siko sawa. Leo siko sawa. Because I want somebody somewhere to know that he belongs to the Lord. Mtu ajue ya kwamba yeye ako kwa ajili ya Mungu, hauko hapa kwa ajili ya shetani, na unakuja hapa kwa ajili ya kumaliza wakati. Umekuja hapa kutoka hapa kama uko reform. Umekuja hapa umechanganyikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Si niliwaambia kwamba nyinyi ni wendawazimu? Si niliwaambia hiyo? Ama mkusikia? Angalia every Sunday mko kanisani, mnapata watu watatu pale nje, wawili watatu, asifu kiwanja ni mkusanyiko wa kutongozana na kufanya vyama. Mmejisahau ya kwamba mko katika church compound. Why? Kwa sababu mwenda wazimu ajijui ako wapi. Mwenda wazimu ajielewi. Hata akitaka kukojoa, angalia kushoto na kulia. Yeye anakojoa anaongea mambo yake na anakojoa. Anakojoa anaongea mambo yake. Wewe kwenda huko mbona anakojoa? Wewe kwenda huko anakojoa. Akimaliza anaondoka naye. Ndio sababu unaona wenda wazimu, watu wa kanisani wanaimba, nainulia macho yangu, wewe uketie juu sana. Wewe huko nje wewe mko. Na ile wewe ndio ile maandamano. Sifuna kukuja. Na uko church compound. Just imagine. Why? Kwa sababu wewe ni mwenda wazimu. Sasa ukija mpaka wazimu wako tufanye nini? Tutoe. Tutoe mwenda wazimu wako. Ujue ukija church compound mahali pa maombi, unakaa kanisa unasikia injili. Unaombewa. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi najua kwamba ninagonga msumari inchi 6 kwa kichwa go. Angalau nipate wawili tanisaidia maombi. Kuja chapter 2 mstari wa pili. Job chapter 2.
Ayubu 2 mstari wa 2.
Yes.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku huku na huku humo. 3. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
Sikia. You are just on the radar of the devil. Yeah? Hello?
Hello.
Uko tu kwa mtandao wa shetani. Wewe unatembea kama unaangaliwa. Leo nimemwona Modesta. Ameenda kanisa ile anaendanga kweli? Ameenda wapi? Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu akionekana hapa Kawangware asipoenda kanisa fulani, inaulizwa kama alikuja hapa. Akikosa hapa, alienda wapi? You are on the radar of the devil. Na usipojua kwamba uko katika rada ya shetani, atakupepeta, atakumaliza, atakugwaruza, na akishamaliza anakutupilia mbali, kwa maana wewe unatembea kama anakuangalia. Come on, Zechariah chapter 3. Zechariah chapter 3. I want to tell you that you are on the radar of the devil. Hapana kujidanganya danganya kwamba tumeokoka. Umeokoka nini? Are you sure umeokoka?
Zakaria 3, Biblia inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Ndio. Shetani hawachani na ule mtu anasema ameokoka. You are just on the run of the devil. Kama pastor wako unaenda kwake anakuambiaga ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Leo wacha nikwambie ya kwamba wewe si zaidi ya mshindi. Hiyo ni chorus ya kukubembeleza. Unabembeleza ndio ukae kwa hiyo kanisa. Usijali. Dada yangu, usijali. Kama Mungu ako upande wetu, ni nani atakuwa zaidi yetu? Huyu alikuwa ni Paulo kwa wakati ule, kwa maana yeye alikuwa mtenda dhambi na alikuwa anajijua Mungu anamtumikia kwa njia gani. Wewe unajua vile Mungu anakutumikia? Do you know how God is using you? Paul was aware that I am on the side of the Lord and nobody who can touch me. There is nothing that can touch me. But what Zakaria says, Yoshua alikuwa kuhani mkuu. Pale amesimama, naye shetani amesimama. Wanasimama kwa maombi. Wacha mchezo, wacha mchezo. Unajua mkishaokoka mnajifanya sasa nyinyi. Ndio. Ndio sababu mnalishwa vitu hata kwa makanisa mnalishwa vitu. Na mnakubali tu. Nakubali tu. Mmefunikwa akili, mmefunikwa, yaani amekubali tu. Bwana asifiwe. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaniletea namna gani sakramenti na umeshuka nywele? Wewe unanipatia sakramenti na umeshuka nywele. Unaniambia nini? Yes. Bwana asifiwe. Utanipatia namna gani? Utanipatia namna gani vikombe vya meza ya Bwana na umeshuka nywele? Umeshuka nywele. We wapi mke mahali? Uko wapi? Emily? Yeah. Ameenda. Ameenda kazi, ameenda mzuri. Wewe umeshuka nywele, sitaili ya mshirika anataka ashuke. Wewe mwenye kulia sakramenti wewe ndio umeshuka. Lakini pumbavu mwenye kupewa naye anachukua tu. Utachomeka, utaumia. The day is coming that God is going to judge mostly from the servant and will stand in the house of Levi. Kimeumana. Leo pastor amekula nini? Sijakula kitu. Nimekunywa maji glasi mbili. Mke wangu hadi amenipa. Ile nimepatiwa na karani chupa moja sijamaliza. I'm telling you the truth. Wacheni kucheza na neno la Bwana. Wacheni kucheza na maombi. Wacheni kucheza na ufalme. Wacheni kucheza na utukufu. Wacheni kucheza na upako. Upako ni kitu ya kupewa na unapewa na uchungu. Lazima utunze. Hapana cheza na upako. Shakaka uzentaramazentolinai. Pale cheza na upako. You must reform. When you get placed, people are joking with the word of God. You ought to know these are jokers. Spiritual brokers. Amen. Spiritual broker. Don't be allowed. Don't joke. Hii ufalme hadi umenitoa. Ukipata niko na mtu ule nilihubiria mwaka wa 2006 kama niko na fulana ya red na baskili. Angalia kwa na mimi. Na wanakuja kama ni wasichana. Wanawake wasichana. Na wanakuja na mke wangu kwa nyumbani. Na ninawaombea. Wangali wako na mimi mpaka saa hii. Pale sasa na ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Cyrus hapana cheza na ufalme.
Lea watu kanisani, mtumishi wa Mungu, lea watu kanisani. Hii ufalme umepewa si kwa nyama na mwili. Wengi wanataka lakini hawawezi. Wako na makibo na masupika na magari na manyumba. Ukienda makanisa imewekwa makasia, lakini hakuna watu wa kiroho. Ukienda kucheza mnaenda sarakasi. Don't joke with the glory of the Lord. Pale cheza ufalme wa Mungu. Tunzeni ufalme, tunzeni kile Mungu amewapa. Watu wako na shida ndani ya kanisa. Mtu ako hapa hata kwao hawana nyumba, mtu ako hapa hata kwao hawana chochote. Mwanamke ako hapa kona mume, mume alimdanganya kwamba niko na kwetu, kumbe hana kwao. Alisutukia amezalishwa watoto mpaka watoto wamezaa, hana mahali anaenda, anafikiria sasa Kenya ikianza vita saa hii, mimi mtoto wa mtu nitaenda wapi? Kenya ikianza vita saa hii, Nairobi ikiharibika, nitaenda wapi? Wewe ushika huyo mtu umemweka mateka ndani ya kanisa, kukulia sadaka juu yake, ukimfanyia vituko juu yake, hautaki kumfungua mawazo apate kujijenga, apate kusimama. I tell you one day, one time, my Redeemer. Oh, rebazikasha ribazekaidai. Siku moja utalipia hiyo convent unakon watu, siku moja utalipia. God will punish you. God will punish you. God will punish you. Mungu atakupatia very big punishment. Usikiana mtu akifikiria hata kwetu sina, boma letu limefarakanika, nifanyaje Mungu aguze hata ndugu yangu peke yake? Nifanyaje Mungu aguze hata baba yangu peke yake? Wewe umemweka kanisa kuwa mateka yako, akiimba anavuta watu, watu wanakuja kutolea sadaka, wewe unamfanyia acrobatic things, hautaki kumfungua, hautaki kumwelekeza. Siku inakuja, siku inakuja, sema Bwana, siku inakuja, wakati unafika, hiyo visanga unafanya, Bwana atakufunua. Feel pain.
Hallelujah. Amen.
Pana furahia watu wamekuja kanisani. These are all problems. These are all problems. These are not money. These are all problems. Hizi zote ni shida Mungu ameniletea ili nisimame nao, naye Mungu awatatulie. Wewe unajivunia niko na washirika. By the way, niko na washirika. By the way, niko na waimbaji. These are problem people. Ombea mwenzako. Ombea mwenzako. Ombea mwenzako. Usijifanye. Ombea mwenzako. Usitoe mwenzako katika msingi, ombea mwenzako. Ombea mwenzako. Usione kila ako nacho. Ujivunie huyu nikipata atanitolea fungu la 10 1,000. Usijivunie huyu nikipata atatoa fungu la 10 shilingi 50,000. I tell you this is a problem. Utalipa jinsi unavyotenda. Utalipishwa jinsi unavyotenda. Unasukuma vile unavyosukuma. Jenga mwenzako, samisha mwenzako, penda mwenzako kwa msingi wa kwenda mbinguni. Simamisha watu. Simamisha watu. I tell you. I tell you. Shetani amesimama mbele za Yoshua. Malaika wa Bwana amesimama na shetani amesimama. Wanabishana kwa sababu ya mwili wa Joshua. Wewe unakataa kubishana na shetani, awache watu wanabishana watu wa Mungu. Unabishana wachungaji, unabishana watu, unabishana maisha. Unataka uwe kama fulani na fulani ni mwizi. Unataka uwe kama fulani, fulani ni conman. Unataka uwe kama fulani, fulani ni mtu yule haeleweki. Umekataa kuridhika ili upate kujijenga. Come on. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mama Bella, Mama Bella, simama. Umelia kabisa mambo ya boma lako. And I assure you, before the end of this year, utakuwa umeanza kutembea kwako na nyumba yako inaisha, na utakuwa mwanamke ambaye uko na fahari. Vile ule ulileta jinsi anavyoishi kwa amani, hivyo ndivyo aenda kuishi kwa amani. Tafuta aliye juu, wacha kutafuta watu, wacha kung'ang'ana na watu. By the way, saa hii mama, saa hii ngoja mama, saa hii hata mwanaume akisema kwa kitanda yako uko na unganaje? Saa hii with this hii miaka yako Mwanaume hajatoka kitanda yangu, uko na shida? Tuite Mungu akuinue. Ite Mungu ainue watoto, watoto watakuinua. Baba Dalama, achana na watu, simamisha imani. Rudi katika ile mambo ulikuwa ndani wakati hao watoto walikuwa namna hii. Uone kama Mungu atakutendea jambo kutoka saa hii mpaka Desemba. Kuna mahali Mungu atakuwa amekupeleka. Nyinyi hamsikiangi na hamjui, hamsikii na hamjui na hamtambui. Mnafikiria leo ni Jumapili, naenda kanisani kufanya nini? Kufanya nini? Yes. Unakuja kufanya nini? Naenda kanisani, naenda kanisani. Kufanya nini? Pastor wangu amenipenda, pastor wangu ananipenda. Anakufanyiaga nini? Mimi niko na pastor ananipenda. Mimi sikupendi mpaka usikie injili, mpaka ukubali maono, na mpaka ukubali kuinuka, mpaka ukubali kuinuka. Lakini kama hutakubali kuinuka, hata tubaki leo kama pastor wangu ni mzuri, utanikula. Sema amen. Sema amen. Utanikula. Uzuri wangu ni kusikia sauti aliye juu, nikija kwako nipate kama umenawiri hapo hapo. Ndio najua kama unanipenda. Pasa lea watu. Umbwa ikija lea. Kondoo ikija lea. Na umbwa ikitaka kuuma watu waambie kwamba wewe ni umbwa, bado uma watu. Kama ni paka lea, ikianza kuiba waambie paka wanakulaga panya, hawakuli hii. Lea. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa maana nyumba ya Bwana kuna vyombo vya kupendeza visivyopendeza. Amen. Kuna vya dhahabu. Hey. Kuna vya glasi, kuna vya mbao, kuna vya mawe, kuna vya udongo. Vyote viko chini nyumba ya Bwana na viko chini ya mchungaji mmoja. Sema amen. Bwana sema hiki ni cha udongo, hii ni mbao, hii ni plastic, hii ni nini. Lea hii vitu vyote. Kilio cha mbao kitengeneza kitu cha kudumu, kilio cha mawe kitengeneza kitu cha kudumu. Sema amen.
Amen.
Na plastic natembea, natengeneza mfereji, naleta maji masafi. Maji masafi. Na ni plastic tu. Yes. Hebu soma Yoshua. Nataka nimalize. Siwaombei, mnaomba. Halo? Halo? Mnajua kuomba? Mnajua kuomba? Mnajua kuomba? Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanajua kuomba? Inua mkono wako kama unajua kuomba. Kuomba. Wewe hujui kuomba kijana. Wewe umekuja kanisani. Eh? Yusto hujui kuomba. Unaweza jaribu. Leo unajaribu leo. Wote mtu wao mnajua kuomba. Leo tunaomba. Sema amen. Leo tunaomba, tunaomba kama siku ya Pentecost. Wakati Roho alikuwa anakuja, hakuna Yesu alikuja kwanza kuweka mikono, anawaambia kwamba tuombe, anawaambia tuombe, hata Yesu anaweka mikono. Wakati moto ulishuka, uliteremuka, ulipata watu wako na imani. Nataka watu wa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka watu wa imani.
Hallelujah.
Nataka watu wa imani. I want the people with faith. Wewe nafikiri ni rahisi huyu mwanaume kukaa pale? Ni rahisi? Hiki mwanaume kimetoa imani kutoa huyu mwanaume ndani ya shimo. Shimo ile ambalo lilikuwa amewekwa ndani tu na akafunikwa. Wewe unajifanya. Watu wanaomba, wewe unajiona wewe ndio jemedari. Watu wanaomba, wewe unahesabu watu vile wanaomba. Unasema wameomba, ni kitu gani wamepata? Na wewe hujaomba ulipata nini? Yes, I'm talking and I'm preaching. Umechukua maombi kwa kitu ya kawaida. Yaani mimi nimeomba mpaka nimezoea maombi. Na kama sijaomba silali. That is emotional. Ile siku Unaingia kwa maombi hata hujajua. Mimi naombanga hata kama kwa usingizi ninaomba. Naomba hata kwa usingizi. Hapana cheza na maombi. Pole mzee. Pole. Mke wake anakuja kwa nyumba late. Nataka ujue mbona anakujanga late. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana sema mke wangu anaenda kanisa. Hiyo ni kanisa gani unakaa namna hiyo? Sasa hii wachungaji wametoka makanisani, wamechukua sadaka, wameenda mahoteli, wamekaa mikutano kama hoteli, wanatengeneza vile wanasanya pesa ndani ya watu. Mimi bado naomba na wewe kanisani. Kwani sina nyumba na sina TV na sina viongozi wa kwenda nao kwa mahoteli. Sina. Take care. You have to worship God when you are on the table of the Lord. You have to worship God. You have to be focused. Be focused. Be focused. Jua kile unataka kufanya. Jua uko wapi. Mchungaji anafanya nini? Hiyo jambo anafanya ako ndani ya kiroho ama anatumia maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakristo ukimshia katika usharati hautamweza. Anajua Biblia. Anakuambia kwamba na wewe unajua Yesu aliambia nini ule mwanamke? Wale walimshika ati ule akafanya usharati atangulia kupiga mawe. Si amekushinda? Sema amen. Si amekushinda? Si amekushinda? Amekushinda. Atabaki akifanya tu malaya wake mpaka ataenda jehanamu. Kwa maana amekushinda, anajua Biblia. Hapana tumia Biblia kufanya vitu vibaya. At the end we are going to defend the consequences of the law. Sisi tuliokoka we are just fools. We know tumetoka wapi. Tunajua Roho ametutoa wapi. We are just fools. But God can fight on our side. Na nitusi na kuangalia, na nidharau na kuangalia, na nikanyaga mimi na kuangalia. Nikimaliza kuomba, naambia Bwana, Bwana simama pamoja nami, na lazima Bwana atasimama na mimi. Kwa maana Bwana anataka wanyenyekeao. Bwana anataka watu wa kutii. Bwana anataka watu wa kuvunjika. Bwana anataka watu wa kiburi na madharau. Maliza hiyo kitabu cha Zakaria.
Zakaria 3 mstari wa 2 unasema, Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Bwana ndiye ako na uwezo kwa shetani. It is only God have got the power and authority to the devil. Are you getting me? Nanipata? It is only God, the creator, the Almighty, ndiye ako na power kwa ajili ya shetani. Is the one who can talk with the devil, is the one who can cast a devil. Hapana kuona kama unakemea pepo sasa unataka kutembelea vidole sababu unakemeanga pepo. Ulianza lini? What can you do? Utakemea, unaenda kwako, unampata kwa mlango. Anakuambia si umenikemea? Hey. Si ulikemea mimi? Hey. Sawa sawa. Usiku unavuta panga. Si ulikuwa unakemea pepo wa vita kwa nyumba? Usiku anavuta. Wewe mwenyewe unainama kitanda unavuta panga. Unaanza tu hivi. Ninakukata. Hivi anashangaa huyu mwanaume muamushe. Mgonge. Gonga kwanza. Pale amusha pole pole gonga. Sema amen. Anauliza Jared, unataka kunikata? Na kukata. Sasa wewe unafikiria ni mchezo. Kumbe Jared ameenda kemea pepo mahali ambapo hajatosheka kufika mahali pale. Alijipeleka sababu mimi ni mchungaji. Oh! Kuna baraka wale waombao.
Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu
Na baraka, wana waombao kuna baraka zimeingia. Wenye wamekuomba, wenye kuomba kuna baraka. Wasipoomba hawana baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana alimwambia nini Zakaria?
Acha nimalizie mstari wa pili. Naam, Bwana aliyekuchagua Yerusalemu na akukemee.
Ndio.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Ndio.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
Hivyo ndivyo Wakristo wanatembea, wanafikiria kwamba ni wasafi na ni wachafu mbele za Bwana, ni wachafu. Wamejikaza tu kwa maombi na ni wachafu. Yes, endelea.
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Ni wachafu lakini wako mbele ya malaika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wachafu lakini wako mbele za malaika. Ni neema tu kiwango kile ambacho uko ndani. Ni neema tu kupiga ile hatua umepiga. Ni neema tu, ni neema tu ya Bwana, ni neema tu. Kwa maana wewe ni mchafu. Nikianza kuwatabiri hapa saa hii, hata mtarudi. Nikianza unabii hapa mtarudi. Nasema huyo pastor awache hiyo mchezo. Hiyo mchezo pastor afanye nini?
Achane nayo.
Pastor awache hiyo mchezo kabisa. Sisi vitu kama hiyo tumepita ndani. Tumepita ndani. Wewe ni mchafu, natembea ukinuka. Umetoka kwako wewe ni mchafu. Hata ulala usiku wewe ni mchafu. Kwa ulienda kwa bafu masaa mawili, lakini bafu halioshi dhambi. Bafu inaosha ile mafuta ulijipaka jana. Bafu halioshi matusi. Bafu halioshi madharau. Eri mama, umeshawahi kuona bafu ya kuosha madharau? Unachukua Wilson unaweka mahali karibu na mlango wa choo. Na ni mume amekuzalisha watoto. Unamuona kama umbwa. Mungu anasema, oh, huyu anaona mume wake kuwa kama umbwa. Amen.
Amen.
Hey. Bwana nakukemee. Hiki ni kinga kilichotolewa ndani ya moto. You must submit yourself to the Lord in order for the Lord to fight on your side. But if you are just a church come, mwaza, dadi, utaendelea kukuja kanisa. But nothing you have to say. Utaendelea kuja kanisa, but no change. Ukisikia msemo mtu anasema ya kwamba mchungaji wake Mungu amenitendea, nimeona mkono wa Bwana. That person amejisubmit peke yake mbele ya uso wa Bwana na amenisikia, nikamwelekeza na kaelekea. Na Bwana akasema kwamba huyu nitamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama kuja. Wewe tu. Baba Justo. Panga na huyo mama nyimbo za maombi. Nataka watu waombe. Bwana kuja hapa kukaa, tumeenda kanisa. By the way, wacha mchezo na mimi. Mimi nimeregister, mimi na member wa kanisa, mimi niko sawa. Wachana hiyo. I want you to become a prayer person.